Okay. Tunashukuru Mungu tena kwa wakati wa sasa na saa hii
We thank the Lord this moment.
ni saa mzuri kweli kwetu
It's a good time
ya kushukuru Mungu na kusikia sauti yake.
to thank the Lord and to hear His voice.
Na kwa hiyo
And for that,
tutaomba Mungu.
we will pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako saa hii, utuongoze kwa dakika hii ndani ya neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. We worship you in this moment. We give you glory for this time. Thank you for your word and thank you for today. Help us in Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Hallelujah. Tutazungumza kidogo juu ya salary.
We will talk about the salary.
Najua kama mtu anafanya kazi,
We know if you work,
nyuma ya kazi
after you work,
mtu anabidi apate salary yake.
you're supposed to get your salary.
Wakati ya kupata salary,
When you get the salary,
mara nyingi kama salary iko kidogo sana, utaipokea lakini hautakuwa na furaha.
most of the time when our salary is low, we still receive it, but we never happy with it.
Na kila kazi mbalimbali kuna salary yake,
And each job has its own salary.
na kila mtu anatia salary namna anataka.
And people put wages in the way they want it.
Lakini for example hapa kwa America
Like here in America,
na pahali pengine kwa pahali na maendelea,
like in other places,
utaona salary inakuwa iko wanatia karibu, inakuwa hawezi pishana sana.
the salaries are different.
Jo, kwa hivyo kila kazi inabidi mtu apate salary yake,
That's why in every job you do, you're supposed to get your salary.
na hiyo salary sawa unapata itakusaidia juu ya maendeleo yako au ya jamii yako.
And when you get that salary, it helps you with your job and your family.
Na saa unapata salary mzuri, utaona watu wataishi vizuri, watakula vizuri, na projet yote kenye unatafuta kufanya itakuwa vizuri.
When you have a good salary, you will live well, you will eat well, and all your projects will go according to your plan.
Lakini kama salary sio vizuri,
But when your salary is not good,
utaona utajaribu, lakini utakuwa tu na roho iko nasumbuliwa.
you will try your best, but you still not be succeed.
Kwa hivi neno la Mungu pia inazungumza juu ya salary.
And the Word of God is also talking about salary.
Na neno la Mungu aliweza kutufundisha mingi juu ya mtu yoyote kenye anatumika apate kukula,
And the Word of God is teaching us that whoever works is supposed to eat.
na mtu nye asiyetumika asile.
And those who do not work, they should not eat.
Ile namna Biblia zaidi ilikuwa nafundisha watu.
And that's how the Bible says.
Kwa hivi sisi tutaona mambo makubwa Biblia inazungumza na sisi pia juu ya salary.
And now we're also going to see how the Bible is talking to us about the salary.
Na salary ile kenye tutazungumza juu yake
And the salary that we're talking about
ni salary yule kinyeo mtu utaipata mara moja tu.
is the salary that you only get once in your lifetime.
Ile salary kinyeo utapata mara moja
The salary that you get once,
na itakuwa na mambo mbili ndani mbalimbali.
you have two different things in it.
Mambo ya kwanza, salary ile utapata
The first one, the salary you get,
inaweza kuletea uzima,
it will probably give you life.
na salary ile kwa wengine unaweza kupata
And the second one,
inaletea upotevu.
it can give you death.
Hallelujah.
Amen.
Jo, kwa hivi tutasoma neno la Mungu katika Waroman chapter yake 6
That's what we're going to read in Romans 6.
Verse yake kuanza 20 mpaka 23.
We start from 20 to 23.
Mtu ukipata anaweza kusoma.
Okay, in English. When you were slave of the sin, you were free from transgression, from righteousness. What did you gain from doing things that you are now ashamed of? The result of things is death. But now you have been free, you have been set free from sin, and you are slave of God. You gain is life fully dedicated to God, and the result is eternal life. For sin pays its wages, death, but God's free gift is eternal life in union with Christ our Lord Jesus.
Hallelujah. Français anasema car nous étions esclaves du péché, nous étions libres à l'égard de la justice. Quels fruits portiez-vous alors? Des fruits dont vous réjouissez aujourd'hui, car la fin de ces choses, c'est la mort. Maintenant, étant affranchi du péché, est devenu esclave de Dieu. Vous avez pour fruit la sainteté et pour fin de la vie éternelle. Car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur. Tukiona hiyo neno,
If you see these words,
verse yake ya 23
the 23 verse,
inazungumza zaidi juu ya salaire.
it's talking about the wage.
The salaire inazungumza salaire ya dhambi.
It's talking about the wage of sin.
Lakini tukiona kichwa kwale kwa verse yake 20,
But when we see in the 20,
anasema wakati tulikuwa watenda dhambi,
it says when we were sinners,
wakati tulikuwa esclave ya dhambi.
when we were slaves of sin.
Kusema neno la Mungu anajua, anatambua ya kwamba wakati mtu unadumu na unakaa ndani ya dhambi,
The word of God knows that if you continue and live in the sin,
na ile dhambi inarudisha wewe unakuwa esclave.
that sin will turn you to a slave.
Unakuwa esclave ya dhambi,
You become a slave of sin.
lakini Mungu anajua na anakupenda.
But God also know it and He loves you.
Anasema ya kwamba na sasa anageuza ninyi munakuwa free, munakuwa libre.
And He says, now I change you to become free.
Mungu anatia mbele yako na anataka uchague wewe mwenyewe ukuwe free.
God gave you choice and He wants you to choose by yourself to be free.
Juu anajua ya kwamba kama hakuchagua kukuwa free,
Because you know that if you choose to be free,
juu ya salaire kinye utapata itakuwa salaire yule kinye utasumbuliwa na utalia siku nyingi.
that the salary that you will get, it will make you cry and suffer for a long time.
Juu anajua ya kwamba wakati unafanya mazuri,
Because you know if you do good,
saa uko unatenda uhaki na ukweli,
when you're doing right things,
na utapata hiyo salaire yule Mungu anatayarisha kwa watu watenda mazuri.
you will also get those wages for those that God prepared.
Wale watu wiko natenda mazuri, wiko natenda haki, wiko natembea ndani ya ukweli mbele ya Mungu,
Those who are doing good and they are working in a righteous way,
watapata salaire.
they will get their wage,
Na salaire ile itakuwa salaire ya mazuri.
and their payment will be good.
Hawezi kuwa salaire mabaya.
It's not going to be a bad wage.
Na neno la Mungu iko naendelea na kusema
And the Word of God continues saying,
matunda gani kama wewe utapata sawa wakati hautaki kubadilisha maisha yako.
and the Word of God says what type of fruit you will get if you don't want to change your life.
Juu neno la Mungu anataka ubadilike ukuwe mazuri mbele ya Mungu.
Because the Word of God wants you to change and be good before God.
Mungu anataka wewe ugeuke tu uanze kunyenyekea.
God wants you to change and to start being obedient.
Mungu anataka ubadilishe situation kinyeko ndani ulete kwa yeye, na yeye leta pia kwako mambo mazuri kinye anatayarishia wewe.
God wants you to trade your sorrows to Him so that He will give you all that He had prepared for you.
Kwani Mungu anajua situation zote huko napita ndani.
Because God knows every situation that you're going through.
Pengine ndani ya ile situation kinye uko ndani njo inatia wewe hautembee ndani ya ukweli.
Maybe the situation that you're in is the cause for you to not walk in a righteous way.
Pengine vitu iko na mambo iko napeleka wewe ndani ya dhambi ni ndani ya kazi kinye uko naye njo iko nafikisha humo mpaka ufike kwa hatua hiyo.
Maybe the cause of your sin is the work you're doing.
Pengine dhambi kinye ina dumu juu yako ni pengine watu kinye uko naye karibu karibu na wewe.
Maybe the cause is the people who are around you.
Pengine dhambi unakaa ndani, pengine nchi kinyeko ndani njo natia wewe unakuwa ndani ya hiyo situation zote.
Maybe it's the city or the state you're living in that is causing you to be that way.
Unakuwa esclave juu ya mambo fulani kinye unajua.
You become a slave of something that you know.
Hiyo kitu kinye unakuwa ndani inatia hiyo dhambi ndani ya maisha yako, hataki kutoka, njo unakuwa esclave.
So when you're in the sin and the sin does not want to leave, set you free, that's why you become a slave.
Ujue ya kwamba ikiwa akina aina gani zote ya dhambi, Mungu iko pale, iko na kuona.
Just know, no matter how bad your sin is, God is watching.
Tena kwa Mungu dhambi yote ni sawa sawa, hakuna ya kidogo, hakuna ya kubwa.
Before God, all sin is alike. There's no bigger sin or smaller.
Yote dhambi ni dhambi, yote ni dhambi tu.
Sin is still a sin.
Na itakuwa na salaire kinye Mungu anatia spesialement kwa hiyo dhambi.
And the salary, wages to that sin specific.
Njoo kwa 23 inasema
That's why in the 23 says,
salaire ya dhambi
the wage of sin
ni kufa.
is death.
Kufa ile kinye watu tunapita ndani sai.
The death that people are going through.
Juu ya dhambi iliweza kuanza na Adamu na Eva, walianza kutenda hiyo dhambi.
Because the sin started from Adam and Eve.
Na hiyo dhambi inaendelea mpaka leo.
And that sin continued until today.
Na saa hii watu wengi wanaendelea ndani wa kukaa ndani ya dhambi, dhambi na dhambi inafunga wao, wanakuwa kama wa esclave.
And the sin is making people continue to sin and sin until they become slaves.
Njoo kwa hivyo neno la Mungu nasema
And for that, the word of God is saying,
car le salaire du péché c'est la mort. Sema salaire ya dhambi yote ni kufa.
it says the wage of sin is death.
Hiyo njoko namna Mungu atalipa naye watu.
That's how God is going to pay people.
Lakini Mungu anatayarisha njia,
But God also prepared a way.
namna anatuita, namna yuko na kuita,
How He's calling you, and He's calling all of us.
analeta tena gift ya bure kwetu.
And He gave us a free gift.
Ile free gift kinye analeta kwetu,
And that free gift that he gave us,
yule gift kinye inaweza kusukula dhambi yote kinye tunakuwa naye,
the gift that is going to wash all the sin that we have on us,
na ile gift kinye analeta kwetu,
the gift that he gave us,
jina la gift hilo ni uzima wa milele.
the name of that gift is eternal life.
Uzima milele ndio ko gift kinye Mungu analeta na sisi kwa bure.
Eternal life is the gift God gave us for free.
Namna analeta hiyo gift kwa sisi ya bure,
Because he gave us that gift for free,
analeta ndani ya Kristo Yesu mwana wake wa pekee.
he gave it through Christ Jesus, his only Son.
Kwa neno la Mungu anasema,
Because the Word of God is saying,
lakini gift ya bure ya Mungu ni uzima wa milele,
it says the free gift of life is eternal life
ni ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu.
through Christ our Lord Jesus.
Wakati tunapokea Yesu Kristo ndani ya maisha yetu,
When you accept Jesus in our life,
na wakati tunatembea ndani ya ukweli,
and when we walk in obedience,
saa tu tunafuata Yesu kwa njia ya kweli,
when we follow Jesus in the right way,
na hiyo ndio Mungu ataendelea na kukua pamoja na sisi
then God will continue to be with us
ndani ya jina la mwana wake wa pekee.
through his Son's name.
Kwa hivyo inataka sisi tujue
For that, we need to understand
ya kwamba salari yote ya kazi ya dhambi kinye uko naendelea na kufanya, ujua utaipata salari ndani.
that the salary of every sin you're doing, you will get it.
Kutenda dhambi pia ni kazi kinye uko nafanya spesialement,
When you're sinning, you are actually working.
uko natumika ndani ya dhambi,
You are working through that sin.
na hiyo dhambi itapeleka ndani ya kufa ya milele.
And that sin, it will lead you to eternal death.
Lakini wakati unakamata hatua ya kubadilisha maisha yako,
But when you take a decision of changing your life,
wakati unapokea Yesu Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wako,
when you accept Christ Jesus to be a Lord and Savior,
ujue kwamba utapata salere ya uzima wa milele.
you have to understand that you get the gift or your payment through life, eternal life.
Wakati unapokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako,
When you accept Jesus Christ in your life,
Mungu atakulipa uzima wa milele.
God will give you eternal life.
Na uzima milele hiyo ni ndani ya Yesu Kristo.
And that eternal life is through Jesus Christ.
Na wakati Yesu takaa ndani ya maisha yako,
And when Jesus stays in your life,
hata ikiwa mwili yako itakufa,
even when your body's dead,
lakini maisha ya roho yako itakuwa pahali ya uzima milele.
but your spirit or your soul will be in eternal life.
Hiyo njoko mambo makubwa neno la Mungu iko nasema kwetu.
That's the big thing that the Word of God is telling us.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukisoma kwanza Waroma chapitre yake 5 verse yake 12.
If you read Romans 5:12,
Mtu anapata anaweza kusoma.
sin come into the world through one man, and his sin brought death with it. As a result, death has spread to the whole human race because everyone has sinned.
Hallelujah.
Amen.
Mtu anapata na Francais anaweza kusoma.
C'est pourquoi, comme par un seul homme le péché entrait dans le monde, et par le péché la mort, et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes, parce que tout ont péché.
Hallelujah. Neno la Mungu anasema ya kwamba kutokana na mtu mmoja
The Word of God says through one person,
dhambi iliweza kuingia ndani ya ulimwengu.
sin entered the world.
Na kutoka yule mtu,
And from that person,
English anasema the sin spread in all the world. Kusema dhambi inaanza Contamine, inakontamine ulimwengu mzima.
The sin spread the entire world.
Wote sasa wamekuwa wanakuwa watu wa dhambi.
We all became sinners.
Ulimwengu mzima anakuwa amepata hiyo mbegu ya kufa ndani ya maisha yao
The whole world received that seed of death
kutoka mtu mmoja tu.
from one person.
Lakini kitu Mungu anaweza kufanya
But what God can do
tena kutoka mtu mmoja tu,
from one person,
kinyengo mwana wake wa pekee Yesu Kristo,
that is his only begotten Son, Lord Jesus Christ.
na akaleta njia tena ya karibu kwa kufika kwake.
And he gave us the way to get closer to him.
Kutokana na ndani yake
From him,
sisi tunapata uzima.
we got eternal life.
Sasa ikiwa mwili itakufa,
If the body can die,
lakini roho itapata uzima wa milele
but the body will, the spirit will find eternal life
kwa wale wiko na wanaamini Yesu Kristo.
for those who believe in Christ.
Lakini wale kinye hawakuamini Yesu Kristo,
But for those who do not accept Christ Jesus,
ile uzima ya milele hawana.
they don't have eternal life.
Njoo kwa hivi ndugu na dada,
For that, brothers and sisters,
wakati unatusikia wakati wa sasa, mupokee neema ya Mungu hii kwenu kwa mchana leo.
when you hear us at this moment, receive this grace of God today in your life.
Neema ya Mungu hiyo
The grace of God
ni kwa kuita Yesu Kristo apate na kukua ndani ya maisha yenu.
is to call Jesus Christ to be in your life.
Ile ni neema kubwa sana,
That's the greatest grace.
na hiyo ndio kwa salere mazuri Mungu anatayarisha mbele yako.
And that's the good salary that God prepared for you
Wakati unapokea Yesu Kristo,
when you accept Jesus Christ.
salary kinyewe utapata kwa kupokea Yesu Kristo
The salary that you will get from accepting Jesus Christ
sio tena kufa ya milele,
is not eternal death,
lakini ni uzima wa milele.
but is eternal life.
Kwani uzima wa milele njoko ndani ya Yesu Kristo.
Because eternal life is in Jesus Christ.
Yesu Kristo anafika kuletea sisi uzima ya milele.
Jesus Christ came to give us eternal life.
Yesu anafika kuletea sisi ufufuko ya milele.
He came to give us a eternal resurrection.
Anakuja kwa kuletea sisi furaha ya milele.
He came to give us eternal happiness.
Furaha yule dunia hawezi kukupatia.
The happiness that no one in the world can give you.
Furaha yule ulimwengu hawezi kukupatia.
The happiness that the world will never give you.
Furaha yule mtu hawezi kukupatia.
The happiness that no human can give you.
Lakini furaha yule inatokana na Mungu na upendo wa Mungu, na furaha yake hiyo ndio itakaa ndani ya maisha yako kwa milele.
The happiness that comes from God and His love will stay in your life forever.
Juu wakati unaendelea na kukaa ndani ya dhambi,
Because when you continue to dwell in sin,
saa kufa utakufa,
when you die,
utaenda pale ya mateso ya milele,
you will go in a torture place
pale ya kusumbuliwa milele na milele.
where you're going to be tortured forever and ever.
Ndugu na dada,
Brothers and sisters,
ni mambo makubwa Mungu anatufunulia sisi kwa mchana leo,
today is a great thing that God revealed for us,
ya kwamba salary ya dhambi ni kufa,
that the wage of sin is death,
lakini uzima wa milele ni Yesu Kristo.
but the eternal life is Jesus Christ.
Kwa hivyo ndani ya Yesu Kristo utakuwa na uzima wa milele milele na milele.
For that, through Jesus Christ, you have eternal life forever and ever.
Kwa hivi ndugu na dada,
For that, brothers and sisters,
ujue ya kwamba njia ya Mungu ni wazi leo.
you have to understand that God's way is clear.
Ni wazi wakati wewe unakamata decision ndani ya maisha yako
It's open when you take a decision in your life
kwa kusema Mungu akusamehe dhambi yote kinye uko ndani.
to say that the Lord Forgive you for all the sin you have sinned.
Na useme na Mungu, unisaidie nitoke ndani ya hiyo dhambi.
And ask God to help you to get out of that sin.
Wakati unasikia hivyo na unafanya hivyo, Mungu atakusikia
When you do that and you obey that, God will hear you out.
na ataletea uzima wa milele kweli na atakusamehe.
And He will give you eternal life and He will forgive you.
Wakati utasamehewa
When He forgive you,
na utapata salari hiyo ya uzima ya milele ndani ya Kristo Yesu.
you will get that salary of eternal life.
Ndugu na dada, ni wakati mzuri kwa wewe ya kuchagua au dumu ndani ya dhambi
Brothers and sisters, it's a good time for you to choose. You want to continue that sin
au uondoke ndani ya dhambi,
or get out of that sin,
au uendelee kukaa ndani ya hiyo dhambi,
or continue to stay in that sin,
au utoke uendelee kukaa ndani ya neno la Mungu.
or get out and be in the Word of God.
Kwa neno la Mungu anasema kujeni kwangu
For the Word of God says, come to me, those who are tired.
ninyi wote mnasumbuliwa. Juu ujue kama dhambi na kutawala ni masumbuko tu.
Because if you are, sin is all over you, you will just suffer.
Ikiwa ukikuwa esklavu ya dhambi,
If you're a slave of sin,
utakuwa ndani ya mateso ya kila siku.
you will suffer forever.
Lakini Mungu anataka ugeuke kwa magharibi ya leo.
But God wants you to change this evening.
Wakati uko natusikia wakati wa sasa,
If you can hear us this moment,
na yeye Mungu yuko tayari kwa kukua na kukufungua.
and God is ready to open you, help you.
Haleluya. Ni wakati mazuri wewe
It's the right time for you to remember.
ukumbuke hali kinye uko ndani,
To remember what kind of life you're living.
ukumbuke njia kinye uko natembea ndani,
To remember the path you are taking.
ile njia kinye haiko na furahisha Mungu,
The path that is not making God happy.
upate na kutubu
Repent,
na ugeuke,
change,
na pale utapata hiyo salary ya uzima wa milele.
and then you will get the salary of eternal life.
Kwa hivi neno la Mungu yuko na kuita leo,
For that, the word of God is calling you now.
anasema kujeni kwangu,
It says, come to me.
na wakati utafika kwake kweli,
And when you come to Him,
na atakusamehe kabisa.
He will forgive you.
Na kusamehe hake ni rahisi,
For God to forgive is very easy.
ni wakati unakumbuka tu na wakati unamuita tu, na atakuja, atakusamehe na atasamehe dhambi zote kinyoko naye,
When you remember and when you call Him, He will come. He will forgive you. And He will forgive all the sin that you have.
na atakupatia Yesu Kristo.
And He give you Jesus Christ.
Yesu Kristo ndio salary mazuri na makubwa,
Jesus Christ is the biggest salary.
na hiyo ndio salary ya kuletea uzima na njia ya kuletea ya kufungua mbinguni.
Because that's the salary that will give you eternal life and lead you in a path to heaven.
Kwa hivi ndugu na dada,
For that, brothers and sisters, is the right time
ni wakati mzuri ya kupokea Yesu Kristo.
to accept Christ Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda sisi zote ndani ya maombi.
We're going to pray.
Utasema, Baba Mungu,
I want to say, Lord Jesus,
ninasikia neno lako,
I heard your word.
ninaomba unisamehe,
I ask you to forgive me.
samehe njia zote ya dhambi ninatembea ndani.
Forgive all the path of sin that I'm taking.
Na sasa Yesu Kristo,
And now, Lord Jesus,
ninakuita ndani ya maisha yangu sasa.
I'm calling in my life right now.
Ingia ndani ya maisha yangu, kaa ndani ya maisha yangu
Enter in my life. Stay in my life
kutoka saa hii
from now
mpaka milele,
and forever.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Yesu Kristo, ondosha jina langu kwa kitabu chote ya dhambi,
Jesus Christ. Remove my name in all the book of sins.
andika jina langu ndani ya kitabu ya uzima wa milele
Write my name in the book of eternal life.
sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Right now. In the mighty name of Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo, kwani niko free, niko mwana wa Mungu.
Thank you, Lord Jesus Christ, because I am free and I am
Asante kwa kunipatia mimi salary,
Thank you for giving me salary.
salary ya uzima milele.
Salary of eternal life.
Nimeipokea sasa kwa jina la Yesu Kristo.
I receive it now. In the mighty name of Jesus.
Amen. Hivi nitaendelea na kuomba.
And continue to pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea dada, ninaombea ndugu na wale wote wanatusikia wakati wa sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaita nguvu za Roho Mtakatifu, shuka na usaidie ndugu, usaidie dada na yule anatufuata sasa. Umfungue sai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa wale wiko wagonjwa, katika jina la Yesu Kristo ninasema magonjwa yote, maumivu zote katika tumbo, katika miguu, katika kichwa, kwa jina la Yesu Kristo sasa maumivu enda. Baba, asante kwa kugusa. Gusa dada yule, gusa ndugu yule sai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa roho ya uponyaji. Asante kwa kugusa na kuponyesha watu wako. Wale wote wanapokea Yesu Kristo sai ndani ya maisha yao, Baba, ulishawasamehe kweli na ulishawaponya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi asante sana na Mungu awabariki.
Thank